Mtazamaji wa Faida Online TV, leo tumetembelea kwenye kijiji cha Mango Pachanne, kata ya Mango Pachanne, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, mkoani Mtwara, kwa ajili ya kuweza kupata historia ya kijiji hichi. Kwa nini Mango Pachanne? Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Tukamsikilize mzee ambaye ana historia hii ya Mango Pachanne. Endelea kubaki nami.
Mimi naitwa Abdulrahman Musa Likapu, ni Makonde lakini mkazi wa Mbagala Pachanne.
Sawa. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kupata historia ya kijiji hiki cha Mango Pachanne. Kilitokana na nini? Ilikuwaje ikatokea hii Mango Pachanne? Tena hii Pachanne hasa tunahitaji zaidi.
Aha. Hiki historia ndefu kidogo. Historia ya Mango Pachanne. Mango kwanza kulikuwa kuna bwao moja huku chini kama kilomita 1 kutoka hapa Pachani hadi huku bwawani. Huku kulikuwa na makazi ya watu kwa muda mrefu kabla ya uhuru. Lakini wakati wanaishi huko watu na huko barabarani nako kuna watu walikuwa wanaishi. Lakini kulikuwa na miji miwili mtengano. Kulikuwa na Mulu na Lianga. Lakini miji hii ikiwa tofauti tofauti, katikati ya eneo ndio kukapita barabara. Hizo barabara ndio zilifanya mkutano kupatana Pachanne. Barabara moja ilikuwa inatoka Lindi kwenda Ruvuma. Barabara moja ilikuwa inatoka Mtwara kwenda Newala. Lakini hizo barabara zilikutana pamoja. Ikawa na alama kama ya kujumulisha. Ndio history ikapatikana neno Mango Pachanne.
Okay. Zinaonekana ni barabara maarufu hivi. Zilikuwa zinatumika kwenye shughuli gani hasa hizo barabara?
Asante sana. Barabara moja kutoka Lindi kwenda Ruvuma ilikuwa ni barabara ilikuwa inafanya biashara, kuchukua biashara ya samaki, vyakula kupeleka Ruvuma. Ruvuma kutoka bidhaa zingine kupeleka Lindi, kama kulikuwa ni mkoa siku za nyuma, kabla ya mkoa wa Mtwara. Ilikuwa ni sehemu ya mawasiliano ya kibiashara.
Kwa hiyo sasa biashara ya masuala ya chakula na nini?
Chakula, mboga, nguo. Kulikuwa na nguo zamani, moto wa ng'ambu, mkele, liduva, kila aina tu bidhaa zilikuwepo, nguo za namna hiyo.
Okay. Tukajue barabara nyingine ilikuwa inafanya shughuli gani hasa?
Barabara nyingine ilikuwa inatoka Newala kuelekea Mtwara. Lakini kwa historia ya babu, hii barabara ilikuwa inatumika na watumwa kufanya biashara za kiutumwa, na wazee wengine walikuwa wanachukua kitu fulani ilikuwa inaitwa ulanga.
Ndio nini hiyo?
Ulanga ni vidudu fulani kama matupa, walikuwa wanachonga hivi, wanatwanga unga wanaanika, mtanga walikuwa wanapalata, wanaanika. Kuna nguo za magome, wazee walikuwa wanazitengeneza nguo za magome zile, wanazipeleka Mikindani sehemu za watumwa kwa wafarume.
Kwa hiyo hapa ilikuwa ni njia ambayo watumwa walikuwa wanapita kuelekea Mikindani.
Walikuwa wanapita na siku nyingine walikuwa wanafika pale wanapumzika, wanalala. Kwa mzee mmoja alikuwa maarufu sana, alikuwa anaitwa Mzee Lipanduka.
Lipanduka. Hapa hapa Mango Pachanne.
Hapa hapa Pachanne. Kwa hiyo walikuwa kama ni mwenyeji wao pale, wakipita pale ndio walikuwa wanapumzika kwa muda, wanaondoka na safari zao.
Okay. Inawezekana pia kuna ndugu zako nao walifanikiwa kuchukuliwa kwenye nafasi hiyo kwa watumwa.
Kwa historia sijaipata kitu kama hicho. Sijaipata. Ila kwa historia kindefu sana nilisikia mababu huku nyuma wananihusu mimi. Kwamba kuna babu mmoja aliingia kwenye biashara kama hizo za utumwa, za kununua watu na kwenda kufanya biashara za mabadilishano ya vyakula.
Haya, ni biashara ambayo kubwa tunavyoitangazia ama tunavyozungumzia utumwa hasa kwa upande wa Afrika Mashariki, lakini pia hata kwetu hapa Tanzania, na ni barabara ambayo ilikuwa inatumika kwenye shughuli hizo. Kuna alama gani kubwa ambayo imeacha shughuli hizo za utumwa kwenye barabara yenu hii, hasa kwenye kijiji cha Mango Pachanne?
Kwanza tu nishukuru Mwenyezi Mungu kufika hatua ya kwanza kunitembelea mwandishi wa habari na kuweza kujieleza. Napenda kutoa historia. Kweli shukrani zake tulizoona baada ya kuja Nyerere kupata uhuru, aliamua kutunukia Mango Pachanne kuleta shule kwa jitihada zake kwa ajili ya kutukomboa ile hali tulikuwa tunaiona, wale mababu walikuwa wanaiona na adha walikuwa wanaipata.
Ilikuwa miaka gani hiyo?
Shule sisi tumepata baada ya kupata uhuru mwaka na 73 ndio tumeanza kupata shule msingi Mango Pachanne. Lakini kwa historia ya utumwa maana yake kabla ya uhuru ndio ulikuwa unafanyika mambo hayo.
Okay.
Ila kufuata haviozi vitu vipo kwenye makaratasi, na ndio maana baada ya kupata uhuru akaona ngoja niwape shukrani ili wajikomboe vizazi vyao vipate elimu na tufaidike kwa uchumi wa taifa. Ndio tukaleta.
Swala la kizushi, kama hali ya utumwa ingekuwa inaendelea, unadhani wewe angekuacha?
Ninaamini mimi nisingepatikana kwa sababu najitambua.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya, mtazamaji wa Faida Online TV, tumemaliza naye mzee wetu huyu ambaye anazungumzia swala zima la historia ya Mango Pachanne, moja kati ya vijiji ambavyo vina umaarufu wake kwa sababu kulikuwa na pacha ama njia nne zinakutana hapa Mango Pachanne, na ameelezea hasa kuhusiana na swala zima la historia ya njia hizo nne. Anasema barabara moja ilikuwa inatumika hasa kwenye swala zima la biashara, lakini pia barabara nyingine ilikuwa inatumika hasa kwa ajili ya swala zima kuweza kuwasafirisha watumwa kuelekea upande mmoja kuelekea Mikindani ambako ndiko walikuwa wanapanda.
Kwenye maboti na kuwasafirisha kuwapeleka kwenye nchi mbalimbali ikiwepo Mauritius ambako walikuwa wanaenda kufanya shughuli za ulimaji wa miwa. Nimemuuliza swali moja mzee wangu ambalo amelijibu kiusahihi kwamba alama gani ambayo imeachwa mara baada ya watumwa kuweza kupita maeneo haya. Nikwambie shule hii ya msingi ya Mango Pachanne imejengwa mwaka 1973 na nilifika hapa kabla ya leo kwa ajili ya kuweza kupata historia hiyo, na ndicho alichozungumza huyu mzee kwamba mwaka 73 Nyerere baba wa taifa aliacha alama ya kuleta shule hii ambayo mpaka leo ipo na ni shule kongwe ambayo inaendelea kuwasaidia wananchi hawa wa Mango Pachanne. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata habari zetu, na tunazidi kupita maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuletea historia zinazotokana na mkoa huu wa Mtwara. Asante na kwaheri.